بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1447 بإذن الله تعالى، ومنه نستمد العون والسداد، ولا حول لنا ولا قوة إلا به سبحانه وتعالى، ونسأله علما نافعا، ونسأله سبحانه وتعالى أن يثبتنا على الحق حتى نلقاه وهو راض عنا إن شاء الله تعالى. Tutaanza kusoma kuanzia kikao cha leo kitabu Al-Irshad ila Sahih al-I'tiqad والرد على أهل الشرك والإلحاد لفضيلة الشيخ العلامة الدكتور صالح بن فوزان ابن عبد الله آل فوزان حفظه الله تعالى، عضو هيئة كبار العلماء وعضو اللجنة الدائمة للإفتاء، بل حاليا يندي مفتي عام والمملكة العربية السعودية. جزاه الله عنا وعن المسلمين خير الجزاء. كتابه الإرشاد إلى صحيح الاعتقاد العلامة الفوزان حفظه الله تعالى amekusanya ndani ilmu nyingi sana na faida nyingi sana zinazofungamana na aqida ya Muislamu, kiasi cha kuwa lau kama mwanafunzi ataelewa kitabu hiki biidhnillahi taala kitamtosheleza kutokamana na vitabu vingi sana vya aqida. Na Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah taala hajulikana katika uwanja wa ilmu na mchango mkubwa aliyochangia katika ilmu, haswa katika jambo la tauhid na aqida. Sijui kama kuna mwanachuoni katika wanavyuoni wakubwa katika asri hii ambaye amesherehesha vitabu vingi zaidi katika aqida na tauhid kama Sheikh Al-Fauzan. Kwa tukihitaja tauhid na aqida, huwa sheikhu tauhid katika asri hii tunaoishi. Wallahu a'lam, lakini mchango wake ni mkubwa mno. Ingia katika makatibu uangalie vitabu alivyovisherehesha Al-Allama Al-Fauzan katika aqida, vitabu vya salaf katika wale waliotangulia huko. Na mfano mzuri kitabu Sharh as-Sunna lil-Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala, miongoni mwa sharh nzuri na shuruhat ziko nyingi, sharh ya Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah ta'ala. Kadhalika ukiangalia kwa mfano shuruhat zake katika vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, tizama sharh yake al-Aqida al-Wasitiyya, sharh mukhtasar nzuri sana, maana mwanafunzi kwa muda mfupi aweza kupitia kitabu kile akaifahamu al-Aqida al-Wasitiyya vizuri kabisa.
Tumesoma hapa mara kadhaa kitabu chake Mulakhas Sharh Kitabu Tauhid, na kwa kweli katika wanaovyuoni waliosherehesha kitabu Tauhid kwa lugha sahali, kwa mfumo sahali ambao waeleweka, mmoja wao ni Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala. Na tumekisoma kitabu mara kadhaa hapa, amekieleza kwa njia nzuri sana. Laiti kama walimu wa madaris zinazojinasibisha na sunna, kitabu hiki au sharhi ya kitabu Tauhid wangeiweka katika manahij za madrasa, watoto wangefaidika pakubwa sana. Sababu huko nyuma, wakati sisi tukiwa wanafunzi madrasa mutawassita, siwezi kusahau, tulikuwa tukisoma hii sharhi ya kitabu Tauhid, imegawanywa katika awal, thani, thalith i'dadi, na watu walikuwa wakisoma tauhid sawa sawa kabla ya kuingia wafisidifu waharibifu wa Ikhwanul Muslimin katika nchi ya Saudia. Wakaaminiwa na serikali, sijui walifikia vipi mpaka wakaweza kuingia ndani ya wizara ya taalim, ikawa wao ndio wanaoandika manahij za nchi ile, mpaka ikafikia hali tulikuwa tukiletewa vitabu hapa tukisoma vya Muhammad Qutb, ndugu yake Sayyid Qutb, hana jualo katika aqida sahiha. Tusoma kitabu mwanzo mpaka mwisho, Tauhidur Rububiyya, mpaka nakumbuka alikuwa tukimwambia mwalimu huyu yuwafundisha itikadi ambayo hata kina Abu Jahl hawakuikataa, mwanzo mpaka mwisho ni falsafa na tauhidur rububiyya. Bas wakaiharibu manhaj ya tauhid kwa njia hiyo. Na sasa hivi hatari ni kubwa sana. Hatari nasema ni kubwa kiasi cha kuwa leo wako watu wanaojinasibisha na sunna katika yale matukio yanayotokea katika ulimwengu, ukaona waegemea katika kuwatetea Rafidha. Rafidha, ikiwa wewe huko na hawa basi wewe uko na wale. Tusema hatuko na hawa wala hatuko na wale. Allahumma ahliki adh-dhalimina bidh-dhalimin wa akhrijna min baini aydihim salimin. Usitupagaze hapo, usipokuwa na hawa lazima utakuwa na hawa. Hatuko na hawa wala hawa, na kila mmoja akhbath min athani, hakuna aliye na ubora. La Myahudi khabith, sallallahu yuhlikahum, na huku upande wa pili Rafidha khubatha, nasallallahu an yuhlikahum. Bali angalia ule ufahamu wa wengi katika ndugu zetu vile ni mdogo, na kusahau kwao ni karibu sana. Wamesahau miaka michache tu nyuma kuwa Rafidha ndani ya Iraq wamesababisha vifo vya zaidi ya watu milioni 1.5 katika Ahli Sunna Iraq. Sikwambii wale waliokimbia nchi kwa kukosa amani. Suria kwa mamilioni waliouawa kwa amri ya nani? Khamenei alladhi ahlakahu Allah, wa quti'a dabiru alqaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Nani hashukuru kwa kufa yule shetani ambaye amekuwa ni sababu ya kufa wengi katika Ahlus Sunna ulimwenguni? Yaman zaidi ya watu 800,000 wameuawa dhulman wa udwanan. Bali ni ngapi katika marakiz za Ahlus Sunnati wal Jamaa as-Salafiyin Yaman zimefungwa na misikiti imevunjwa na mabomu na yote kwa fatwa zinazotoka Iran kwa Rafidha. Tusahau haraka sisi. Lebanon, Hizbu Shaitan imeua wangapi katika Ahlus Sunna? Sikwambii uzunguke sasa katika ulimwengu wa Kiislamu utizame makini, Utakuta kule ule uharibifu uliosababishwa na Rafidha umetafawaq hata wa Mayahudi, na hakuna mmoja ni mbora kuliko mwingine. Lakini kwa sababu ya kutoifahamu itikadi sahihi ikawapelekea watu wakawa wapelekwa na awatif na feelings kulia na kushoto. Na makafiri washajua kuwa Waislamu ni watu waweza kuwapeleka sahari sana. Wewe wachokore tu hisia zao, basi utawapeleka kulia, utawapeleka kushoto unavyotaka wewe. Na siku zote utapelekwa na hisia zako ikiwa hutaki kuisoma tauhid. Lakini mtu aliyesoma tauhid ana misingi anaotembea juu yake, huwezi kumyumbisha na kumbabaisha. Kwa tuishi katika asri ambayo ikiwa kuna wakati ambao kuna dharura ya walimu wanaojinasibisha na sunna kuwa chonjo sana katika kuwafundisha watoto itikadi sahihi ni sasa, wasije wakabebwa na itikadi hizi chafu chafu. Wallahi tumezungukwa na kila aina ya watu wa balaa. Upande mmoja vijana wengine wakatekwa akili na khawarij, ukamwona kijana wa Kiislamu mpaka afikia kwenda kujilepua na kuua akidhania ndiyo njia ya kwenda peponi. Kuna watu wamemlingania kwa sababu hana elimu ya itikadi sahihi akateleza. Upande mwingine kuna mashia wa kudolea macho vijana wenu wakawabeba na hisia. Upande mwingine kuna khurafiyun ambao wamebeba wangapi katika awamu wakawatia katika kuabudu maiti. Yani ukitaja makundi potofu haya, hadith wala haraj, ni mengi sana. Kwa tuko katika wakati ambao ndio muhimu sana kwa Muislamu kuisoma itikadi yake na kuifahamu itikadi sahihi, ili asije akateleza akaingia katika makundi haya potofu, ikawa ni sababu yeye kuangamia, iyadhan billah. Sababu watu kutoijua itikadi sahihi, hili jambo limekuwa ni limeenea sana, hata katika baadhi ya wale ambao wadai kuwa ni watu wa sunna. Mimi nashangaa sana mtu adai ni mtu wa sunna kisha asimama na Rafidha, watu ambao juu wewe wasikia wakisema kuwa Ummul Mu'minina Aisha ni kafiri na kuwa ni kadha wa kadha, wanaomkufurisha Abu Bakar na Umar radhiallahu anhuma na wengineo katika masahaba. Vipi watasimama katika safu zao kisha uwatishie nao leo tuatiliwa fitina, tuatiliwa fitina nani? Ni wewe ndio uliofitinika usiojielewa. Nani ambaye hafurahi leo kuwa Allah amewashughulisha madhalim kwa madhalim wenzao, akatupa na sisi amani? Juu yetu sisi ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie amani katika nchi za ndugu zetu Waislamu, na awape masikilizano viongozi wao, na awaelekeze katika kheri. Lakini kuanza sasa hivi kusimama na Rafidha, kusimama na ama Myahudi, hakuna tofauti baina mtu anayesimama na Mayahudi, anayesimama na Mashia, wote ni sawa, kullu wahid. Hatuna maslahi ya aina yoyote na huyu wala na yule. Sallallahu an yuhlikahum. Moja kwa moja tutaingia katika utangulizi Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Qala al-muqaddima: Alhamdulillahi rabbil alamin khalaqana li'ibadatihi wa amarna bitawhidihi wa ta'atihi. Himdi kianza hivi huitwaje katika balagha? Naam, katika fani yoyote ikianza katika himdi yazungumzia maudhui ya kile kitabu. Naam. Naam. لا ليست خطبة الحاجة، هذه ما هي خطبة الحاجة. إن الحمد لله خطبة الحاجة. نعم. Katika balagha wale waliopitia ndio wanafunzi wako. Naam. Kitu Bakr. طيب, yaitwa bara'atu al-istihlal. Bara'atu al-istihlal. Bara'atu al-istihlal ni pale yule mwandishi au mzungumzaji anapoanza kwa yale maneno yake anaoanza nayo, wajue yaje kuzungumzia nini. Ile himdi ile akianza, wajua huku ndani maudhui yake nini.
Sheikh akaanza alhamdulillahi rabbil alamin khalaqana liibadatihi. Kwa hapa utajua yozungumzia nini tauhid ndani ya kitabu hiki. Wa amarna bitauhidihi wa ta'atihi, tuamrisha sisi kumpokesha yeye katika ibada na kumtii. Wa huwa ghaniyun anna wa nahnu almuhtajun, na Allah ni mkwasi, hatuhitaji sisi, ni sisi ndio tunayemhitajia yeye. Qala ta'ala wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Arsala rusulahu du'atan ila at-tauhid wa ikhlas ad-din. Allah amewatumiliza mitume wake wawe ni walinganizi katika tauhid na kumtakasia Allah amali zote. Kama qala ta'ala wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Hakuna mtume yote aliyetumilizwa kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa wahi anaoletewa. Tukisema kwa kifupi, yani talkhis ya da'wa ya mitume wote, annahu la ilaha illa ana fa'budun, tauhid, kwa watu wampokeshe Allah katika ibada. Hakuna anayestahili kupelekewa ibada isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah walau kariha al-mushrikun. Kisha akashuhudia shahada la ilaha illa Allah hata wakichukia washirikina, sababu katika vitu ambavyo washirikina wachukia sana ni jambo la tauhid, hata katika wale wanaojinasibisha na Uislamu. Yani lau kama mtaani pale mna mganga mchawi pale ambaye ukimwona amevaa kanzu na kofia utafikiri Muislamu. Kama kuna watu anaowachukia ni wale wanaowalingania watu katika tauhid, sababu wale ndio wanaomfukuzia customer. Anayesoma tauhid hawezi kwenda kwa matapeli kama hao. Kwa hakuna mtu atakayemchukia mtu wa tauhid isipokuwa ukitizama utamkuta ni mushrik. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إلى الناس أجمعين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هاجروا وجاهدوا وصبروا وصابروا والذين آووا ونصروا، بمعنى مقصودي المهاجرين والأنصار، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فلما كان الإيمان بالعقيدة الصحيحة والدعوة إليها هو أهم الأمور وآكد الواجبات، لأنها الأساس الذي تنبني عليه صحة الأعمال وقبولها. Kwa kuwa jambo la imani, kuiamini itikadi sahihi na kulingania katika itikadi sahihi ni katika mambo muhimu sana. Kadhalika katika wajibat, basi uwajibu huu ni mkubwa zaidi, uliotiliwa mkazo zaidi, kwa sababu ndiyo msingi ambao usahihi wa matendo ya mwanadamu umejengewa juu yake. Kukubaliwa kwa matendo ya mwanadamu kumejengewa juu ya tauhid. Ili uelewe umuhimu wake tauhid, ni kuwa ukiwa huna tauhid hakuna amali yoyote utakayoifanya itakubaliwa mbele ya Allah. Wakati unapojipamba na tauhid, umejiwekea msingi ambao baada ya hapo zile amali unazozifanya za kubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ya umuhimu wake, kana ihtimamu rusuli salawatullahi wasalamu alayhim wa ihtimamu atba'ihim bi islahi al-aqidati awwalan amma yunaqidhuha au yunqisuha. Ikawa ndiyo ihtimam kubwa ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, na ndiyo ihtimam kubwa ya wafuasi wa mitume wa Allah, kuwa mwanzo waanza kutengeneza jambo la aqida, itikadi mwanzo.
Jambo la kwanza kabisa analotengeneza mlinganizi ni jambo la itikadi, aqida. Sababu itikadi ikinyooka, mambo yote yaliyobakia yatanyooka ya mwanadamu huyo. Pashikilia hapo kwenye aqida. Hawa watu wakinyooka katika aqida, basi mambo yaliyobakia yote yatakuwa ni sahali, kwa sababu ushajenga msingi wa kisawasawa imara kabisa. Kama vile msingi huu ukikosekana, basi hakuna kitu kitakachobakia salama. Kwa ikawa jambo la kwanza kabisa ni kutengeneza itikadi mwanzo, kutokamana na kila ambacho chaichangua na kuiharibu ile itikadi au kuitia dosari na mapungufu. Wakana nasibu hadha aljanibi min suwar alqur'ani wa ayatihi an-nasib al-awfar, na nasibu ya upande huu wa kutengeneza itikadi ndio nasibu kubwa zaidi katika aya za Quran. Ukitizama Quran utakuta kuwa kile kilichopewa kipaumbele zaidi katika kitabu cha Allah ni jambo la tauhid. Soma Quran mwanzo mpaka mwisho na uizingatie hilo, utaliona. Wakana nasibuhu min da'wati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa ihtimamihi an-nasib al-akbar. Ndio maana hata da'wa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehemu kubwa katika da'wa yake ilikuwa ni kufanya ihtimam na jambo la aqida sahiha, ikapewa nasibu kubwa zaidi. Faqad makatha fi Makkah 13 sana. Mtume sallam ulinganizi wake ni miaka 23. 13 ya mwanzo peke yake, ile 13 ya mwanzo yote ilikuwa ni katika kulingania watu katika tauhid. Kwa utaona kuwa nasibu kubwa zaidi, sikwambii na yale mengine yaliyobakia bado atalingania kwenye tauhid na kuipigania tauhid, lakini wewe tizama mwanzo miaka 13, hii miaka 13 ya mwanzo ni tauhid, tauhid, tauhid. Hakujafaradhishwa ibada yoyote nyingine isipokuwa ibada ya swala mwisho kabla ya hijra, lakini hawakuamrishwa saumu wala zaka wala hija na ibada nyinginezo nyingi katika ile miaka 13 ya mwanzo akiwa Makka. Ikawa ni tauhid, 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 ikapewa nasibu kubwa zaidi. Faqad makatha fi Makkah 13 sanatan yad'u ila at-tauhid wa ikhlas al-aqida. Miaka 13 alingania Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tauhid na kuitengeneza aqida. Walamma fataha Allahu alayhi Makkah, na Allah subhanahu wa ta'ala alipomfungulia mtume wake sallallahu alaihi wasallam Makka, akaiteka ikawa chini ya Uislamu. Kana awwala ma yabda'u bihi hadmu al-asnam wal-qada'u 'alayha, jambo la kwanza aliloanza nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuyavunja yale masanamu yaliyokuwa yamewekwa na kuzunguka al-Kaaba, akawa ayaangusha kwa ile bakora aliyokuwa nao mkononi, huku yosema waqul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa qul jaa al-haqq wama yubdi'u al-batil wama yu'id. Mtume sana akawa yuangusha sanamu moja baada ya nyingine alayhi salatu wassalam. Kwa jambo la kwanza akaanza na kuvunja masanamu. Wal amru bi ikhlas al-ibadati lillahi wahdahu la sharika lah, na kuelekeza watu katika kumtakasia Allah ibada, wasimshirikishe na chochote. وقد أولى علماء هذه الأمة هذا الجانب قدرا كبيرا من جهودهم وجهادهم وتعليمهم وتأليفهم، حتى شغلت كتب العقيدة حيزا كبيرا من المكتبة الإسلامية، وصار لها الصدارة بين محتوياتها. Na wanaovyuoni hili jambo, wanaovyuoni huu umma hili jambo wakalipa kipaumbele, wakalipa jambo hili umuhimu sana katika juhudi zao, jihadi yao, kusomesha kwao, utunzi wa vitabu wakaandika, mpaka ukienda ukiangalia katika makatibu, sehemu za kuuza vitabu, utakuta kuwa vitabu vya aqida vimechukua nafasi kubwa zaidi, ila ikiwa basi maktaba ya khurafi. Sasa mambo mengine sasa khurafi, Khurafi ataika Taibal Asmai, ataweka Dalailul Khairati, ataweka Ganjul Arshi, vitabu vilivyo na balaa balaa, ataikiwa vitabu vya kichawi chawi, basi ataikiwa vituko vituko. Utawekwa kitabu jitibu na majina 99. Ukiwa mwana macho wewe sema tu ya Basir ya Basir, uko jipiga macho tu ya Basir ya kufanya hivi utaona. Na kuna watu enda nunua kijitabu kile kisha iwa, lakini si jina la Allah, ndio hivi alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona ufanye vituko wewe? Kwa hivyo injinia kama wavaa miwani wewe na Abu Hanifa daktari bwana, dawa hiyo piga piga tu macho yako, basi ukifanya hivi huvai tena miwani. Maneno gani ya kikhurafi khurafi? Ndio vitabu vinavyouzwa huko. Wewe ndio muuliza kuna kitabu kadha wa kadha cha Sheikh Al-Fauzan, akuangalia kuona kama ambaye umefanya haja mbele yake, yani kama wewe hujui lolote wewe humo, anayejua yeye. Kwa tukizungumzia makatiba hapa tuzungumzii maktaba za kikhurafi khurafi zile ambazo ukienda viuzwa vitu kama hivyo. Na basi labda na kitu kingine tambua hivi pia, ukinunua ukifukiza hiyo fukuza majini, fukiza hii nini, mavi ya ng'ombe, sio mavi ya ndovu. Ukamwona mtu afukiza fukiza vitu ndani ya nyumba, nyumba yanuka. Mbona nyumba yako yanuka hivi? Wajua majini hawapendi ile harufu. Alikuambia nani? Wangekuwa chooni kule. Hao majini kama hawapendi harufu mbaya ungekaa chooni huko. Mbona wewe akili yako ndogo hivi? Usijipaka uturi wa kunukia, ukijipaka mafuta mazuri majini wa kufuata. Alikuambia nani? Watu wa kwetu kuwajinga sana, yani watu sijui wako wapi. Eti ukipaka mafuta mazuri wafuatwa na majini. Kwa tupake uturi wa nini? Wa kinyesi ndio wakimbie. Akili ya kutoka wapi? Wale majini waishi chooni kwa sababu wapenda harufu mbaya. Mashetani wale waishi chooni wale sababu wapenda harufu mbaya, wapenda vitu vichafu vichafu, wapenda vitu hivyo. Sasa watu wadanganyana kwa ukifukiza sijui kitu gani hiki, majini watakimbia nyumbani. Uongo mtupu, wakimbia wapi? Ndo waja hao. Nyumba ya nuka, kwa nini wasija? Ukiingia wewe kuna kwa nyumba zingine wakohoa sha. Kunani bwana na maarufu yote haya. Anajua asubuhi asubuhi hapa tufukiza vitu hivi, tufukuze mashetani. Wewe wawaleta. Kwa hizo harufu mbaya unazotia katika nyumba yako. Hivi vitu ndio utavipata kwenye maktaba hizi za kikhurafi hizi. Vitu vya ajabu ajabu hivi. Lakini ukienda wewe katika nchi zilizoendelea kielimu, nenda Saudia kule, ingia kwenye maktaba Madina pale Jamia Islamia kwa mfano, nje pale kuna barabara nzima hivi ina makatibu. Nenda ingia ukaangalia vitabu vinavyouzwa huko ndani, alafu uliza section ya aqida na tauhid, uone ilivyojazwa vitabu vya tauhid na itikadi sahihi vingi tu. Wanaoviona wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hivyo ikawa ndio katika muhtawa vilivyomo katika hizi makatib, kikubwa kabisa ikawa ni aqida na tauhid. وقد أحببت أن أسهم بجهد القليل في هذا العمل الجليل. Na mimi pia nikapendelea na mimi nichangie na juhudi yangu ndogo. Wa hadha min tawadhu'ihi hafidhahu Allah ta'ala, hii ni katika unyenyekevu wake. Wa illa, kama kuna wanaovyuoni miongoni mwa wanaovyuoni waliochangia katika kuifahamisha itikadi sahihi katika asri hii tunaoishi sisi, wallahi Sheikh Al-Fauzan jazahu Allahu khairan, amefanya kazi kubwa sana. Qala fakatabtu hadhihi alkalimat allati uqaddimuha lilqari, nimeandika maneno haya ambayo nayatanguliza kwako wewe msomaji. Wa arju min Allah an yanfa'a biha muallifaha wa qari'aha, namtarajia Allah subhanahu wa ta'ala amnufaishi kwa maneno haya mwandishi na mwenye kusoma kitabu hiki. Wa hiya lam ta'ti bi shay'in jadid, hakuna kitu kipya sema hivi. Wa inma hiya taqribun li ba'd al-ma'lumat, ni kuwakaribishia tu Waislamu baadhi ya maalumat muhimu. وقد يكون فيها ربط لواقع الناس اليوم وممارساتهم بتلك المعلومات, na huenda ndani yake kukawa kuna kufunganisha Baina ya hali halisi ya watu leo na mambo wanaoyafanya na haya tutakayoyataja hapa, hata yattadhiha hukmuha wa yatabayan khata'u ashabi tilka almumarasat la'allahum yarji'un. Kwa si kusoma tu hapa, atapiga na mifano hai ambayo watu wafanye, ili wale wanaofanya makosa haya wajiepushe nayo na watu waelewe hukumu yake ni nini. Huenda wale wasiojua walikuwa wakifanya wakarudi nyuma. Wa nasihatun lighairi la'allahum yahdharun, na nasaha kwa wengine huenda wakatahadhari na mambo haya. Kisha akaeleza katika mambo muhimu ya kuelewa katika kitabu hiki, akasema waqad iktabastu hadhihi alkalimat min kutubi a'immati ad-din wa ulama'i almuslimin. Bimaana haya maneno si yangu mimi tu nimeyatunga mimi, nimechukua maneno haya kutoka katika vitabu vya maimamu wa hii dini, wanaovyuoni wa Uislamu. Kisha akawataja kakutubi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kama vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ambaye alifariki mwaka wa 728. Qala wa tilmidhihi Ibn al-Qayyim, na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim rahimahullah ambaye amefariki mwaka wa 751. Wa tilmidhihi al-Hafidh Ibn Kathir, na kadhalika mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Watu wengi hawajui kama Ibn Kathir ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Kathir rahimahullah, sahibu at-tafsir, yule aliandika al-Bidaya wa Nihaya, ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Al-Imam al-Dhahabi ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Yani alikuwa Ibn Taymiyyah akikaa hivi asomesha, chini yake kumekaa maimamu. Al-Imam al-Dhahabi yuko pale, Ibn Kathir yuko pale, Ibn al-Qayyim yuko pale, Ibn Abdul Hadi yuko pale, wanawavyuoni wakubwa wengi, Al-Ba'labaki yuko pale. Subhanallah, kaukab ya wanawavyuoni wakubwa. Kisha alafu waje kumwona khurafi leo, khurafi tu, khurafi tu, khurafi kasoma Mambrui tu hapa labda ama Lamu ama hapa huku Mombasa huko, soma soma tu kidogo, kapitia pitia Taiba Lasmai na nini, eti amzungumza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Wewe fanza adabu bana, angalia umzungumza nani wewe. Amesoma muqarrarat za sarfi hivi za nahwu kidogo kidogo hivi, basi umekuwa jeuri kweli kweli. Yule Ibn Taymiyyah yule, hebu taratibu taratibu, angalia watu rika zako wazungumze huko, lakini wamzungumza mwana wa chuoni ambaye wewe wajua, ukitaka kujua Sheikh al-Islam, subhanallah, ile ilmu alikuwa nayo. Angalia hao wanafunzi. Ikiwa Ibn Kathir ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam, atakuwa na ilmu kiasi gani Sheikh al-Islam Taymiyyah rahimahullah? Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam. Angalia natija aliyoitoa na matunda aliyotoa katika mujtamaa wakati wake. ومن كتب شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب، محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى alikufa mwaka 1206. وتلميذه أو عفوا وتلاميذه أئمة الدعوة الإصلاحية رحم الله الجميع. Na wanafunzi wa الإمام المجدد رحمه الله, na wanafunzi wengi, amesomesha watu wengi sana. Kwa hivyo maneno haya ameyatoa huko, hususan kitabu Fath al-Majid للشيخ العلامة عبد الرحمن بن حسن رحمه الله، كتاب فتح المجيد شرح كتاب التوحيد. Sema ametoa faida nyingi sana kutoka pale, nikaziweka hapa. Na huwa amekufa mwaka 1285 Hijria. ولا أدعي أنني أتيت بجديد، وإنما أرجو أن أكون قربت بعض المعلومات وربطتها بواقع الناس كلما سنحت فرصة وعرضت مناسبة. الشيخ الفوزان asema wala sidai kuwa nimekuja na kitu kipya, na wala hatuna haja ya kuja na kitu kipya, itikadi ni ile ile tu. Na kuna watu wengine wapenda kusikia vitu vya ajabu ajabu, haswa watu wa kwetu huku Mombasa, Masha Allah, apenda yeye akienda darasani akitoka ameshtuka, hajui kuzungumzwa nini. Kule kutojua kuzungumzwa nini ndio elimu kwa watu wengi huku kwetu, hasa hii pwani yetu hii. Kumsikia mtu asema leo kumezungumzwa mambo makubwa. Ushasikia wazee nini? Wafa mchezo bwana, tumekwenda darasani hatukuelewa chochote.
Kuzungumzwa mambo hapo mwanzo mpaka mwisho tukuelewa kitu, tumeregeshwa mpaka hatuelewi chochote. Mimi nishawasikia watu wazungumza hivyo, wasifu kwa hawakuelewa kitu, ndio elimu hiyo. Na wale wafundishaji walivyoona hawa jamaa wataka vitu waelewelewe, ndio kuona aweza kuja khurafi pale akaanza jifanya azungumzia nahwu na sarf, sababu ajua wewe hutoelewa chochote, hukupitia huko. Kwa ataanza kusema wewe kutoka pale usikie elimu hiyo. Si wajinga ndio waliwao. Nani aliyekwambia kuwa ndio ya elimu? Mtu akikufundisha kitu wewe huelewi, ya elimu ya kivipi yani? Lakini ndivyo ilivyo. Na ndio ikawa sasa yule msomeshaji yule ataka kuwaonyesha misuli yake yeye ya kielimu, si kuwa yuwafikishia watu kitu ambacho chaeleweka na watu wakafuata ule usawa. Hapa Sheikh Al-Fauzan anasema sikwambii nimekuja na kitu kipya, hakuna mambo magumu mapya mmekuja nao, la. Kile nilichokitarajia tu ni kuwa nimekukaribishia wewe na kukufanyia usahali kuifahamu itikadi sahihi, nikakukusanyia nikakuletea mbele yako. Kadhalika kufunganisha yale nitakayoyataja humu na matukio ya hali halisi ilivyo katika mujtama. Kila fursa inapotokea, kila kukitokea munasaba, nitapiga mfano ili kuwafahamisha watu kwa hili mnalolisoma ndiyo hili. Kisha kaeleza siri nyingine akasema, wa aslu hadha alkitab halaqatun udhi'at min idha'ati alquran alkarim fi almamlakati alarabiyya as-saudiyya. Katika vitu vizuri vya nchi ya mamlaka ni kuwa wameweka idhaa ya redio kuanzia huko nyuma, yaitwa Idha'atul Quran al-Karim. Hii idhaa isikie hivi hivi, wallahi ndani yake kuna ilmu kubwa sana inayosomeshwa. Yani lau kama utaangalia barnamij ya Idha'atul Quran al-Karim kuanzia mwanzo mpaka mwisho, imepangwa mipangilio na mikakati mizuri kabisa ya mtu kusoma. Waweza kuamua wewe kuanza kusoma kupitia redio. Sio nifahamu nazungumza nini. Hiyo redio imetengenezwa kwa ajili ya nini? Ya kusomesha dini tu. Kwa kuna halaka za usra, tena wajulia wakati gani watu wa mara nyingi wako nyumbani, ukaona kuwekwa mafunzo yanayofungamana na familia. Kuna halaka za tauhid, kuna halaka za kusomesha Quran, kuna wakati ukiwasha wasikiliza Quran tu. Hakuna si basi na hiyo ndio si sabuni ya nini, hakuna mbwana sabuni hapa, sabuni sijui Royco sijui kitu gani. Hapo ni ilmu mwanzo mpaka mwisho, hakuna hizi diayat na serikali imesimamia. Ile serikali ambayo waichukia watu wengi hapa wasiokuwa na itikadi sahihi, maanake hawaelewi, ndio imeweka hii idhaa. Sasa katika hii idhaa kuna kipindi, katika vile vipindi alipewa Sheikh Al-Fauzan asomeshe. Asomeshe nini? Hii kitabu ya aqida ya Rasul, hiki ambayo leo ametukusanyia hiki. Na kuna kipindi chaitwa Fatawa Nurun ala Darb, kila siku dakika 20 mpaka 25. Hapo kuulizwa maswali ya watu wanaotuma maswali yao kwenye idhaa, kisha aletwa mwanawachuoni katika wanaovyuoni wakubwa, awekwa pale, aulizwa maswali wajibu. Ukienda katika YouTube andika Fatawa Nur ala Darb, itakuja listi ya wale wanaovyuoni ambao wametoa zile fatawa. Wallahi utashangaa, huwezi kuzimaliza. Mimi nakwambia kitu kimoja, weka wewe kila siku dakika 20 sikiliza hii halqa moja, uangalie ile ilmu utakayoipata katika zile fatawa zilizoko pale ndani, kwa sababu binadamu ni wale wale, shida zao ni zile zile, maswali ni yale yale. Utawakuta yale maswali yanayoulizwa pale na wale wanaoviona wanavyojibu hawabahatishi. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ana halqa zaidi ya 1200 za fatawa. Wallahi mimi nilikuwa nikizifuatiliza moja baada nyingine, mara nyingi sijazimaliza zote, lakini nilisikiliza sana. Huwezi kupita halqa ya kwanza, ya pili, ya tatu, isipokuwa utasikia kuna swali ameulizwa Asema Allahu a'lam, ma adri, mimi sijui, wacha tutaulizia. Sheikh Ibn Baz asema hivi. Yani mbali na kuwa wasoma ilmu pale, pia utasoma namna gani wanaovyuoni walivyokuwa wakimcha Allah subhanahu wa ta'ala katika yale majawabu wanaoyatoa. Huku kwetu kuna vipindi katika baadhi ya maredio vyaitwa uliza ujibiwe. Unaelewa hilo jina? Uliza ujibiwe, si uliza ujue. Uliza ujibiwe. Wewe uliza utakavyo, utajibiwa tu wewe. Kisha wajejikuta jitu jahil ndio limepewa hicho kipindi. Lenyewe khurafi ndio limepewa hicho kipindi. Kila swali linaulizwa ana jawabu lake. Uliza ujibiwe, naam, utajibiwa. Sawa si sawa, utakwenda kujipanga huko mbele. Almuhim, hii idhaa inaitwa Idhaatul Quran, kulikuwa na halakat za Sheikh Al-Fauzan akisomesha tauhid, ndio asli ya hiki kitabu hiki sasa. Wama kana fi niyati an takhruja fi kitabin laula taqdiru Allah subhanahu wa ta'ala wa i'anatuhu, na wala mimi sikuwa katika nia yangu kwa nitatoa kitabu, sema hivi, lau kama si Allah kukadiria hili jambo na kunisaidia katika hili. Thumma inna ba'd al-ikhwati al-kiram iqtaraha alayya jam'aha wa tansiqaha wa ikhrajaha fi kitabin, kisha baadhi ya ndugu wakanipa rai, kwa nini bwana zile halqa zile ulizosomesha usikusanye ukaweka kwenye kitabu kimoja watu wakafaidika, liyabqa naf'uha insha Allah, ili manufaa yake yazidi kubakia insha Allah. Wa arju an yakuna fi dhalika alkhair, natarajia iwe katika jambo hili kuna khairi. Wa an takuna ishaman walau dhailan fi majali ad-da'wati ila Allah subhanahu wa ta'ala, na iwe na mimi mmechangia hata kwa mchango huu mdogo dhaifu katika jambo la da'wa. Wa fi waqtin juhilat fihi tariqatu ad-da'wati as-sahiha, katika wakati ambao watu wengi hawajui njia ya da'wa sahihi, wengi hawajui njia ya da'wa sahihi na hawataki kuambiwa. Wakiambiwa mwajiona mnaojua nyinyi peke yenu, hamjui watu wengi njia ya da'wa sahiha. Someni mtajua, someni tauhid. وصار كثير من الدعاة يهتمون بجوانب ضئيلة لا تسمن ولا تغني من جوع بدون العقيدة ويتركون جانب العقيدة. Wakawa wengi katika walinganizi wanahtimam katika upande mwingine ambao hausaidii chochote bila itikadi. Ukawa waona wamewacha upande wa itikadi, kusomesha itikadi wamewacha. وهم يرون كثيرا من الناس متورطين في الشرك الأكبر حول الأضرحة والمزارات، na hali ya kuwa wao waona kwa macho yao watu wametumbukia katika shirki na kuabudu makaburi na katika maziara haya wanaoyafanya kibid'a, waona wazi na macho yao, kisha wanyamazia. Na yule anayezungumza aonekana fidhuli kweli kweli, yule habakishi watu bwana, kazi yake yule. Sisi tunaona munkar, mtu aenda bwana mzima bwana, mtu na akili zake na kuomba maiti bwana, maiti basi. Kaa siku nzima pale muombe shilingi 10 kama atakupa maiti. Kaa pale kwenye kaburi mwambie ile maiti mpe shilingi 10 wewe, wasijue hawa, nipe shilingi 10, 10 tu, lia 10 yako hiyo mpaka ifike magharibi, kisha uje utuambie kama nikupa. Ikiwa shilingi 10 ya Kenya hawezi kukupa, ambao leo ukimpa mtoto kuangalia huwa nipa nini yule, ataweza kukupa mtoto yule? Allah musta'an. Ayuha aljahilun qul afaghayra Allahi ta'muruni a'budu ayuha aljahilun. Yani mimi niende nikafuate maiti ambaye alikuwa na mikono miwili na miguu miwili, alikuwa yuenda kujikidhi haja yake chooni, akirudi nikamuona amekuwa mgonjwa, alikuwa hawezi kujisaidia yeye mwenyewe, kisha aje anisaidie mimi? Sintamwomba Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Qala wa mutawarritina fi albid'i wal khurafat, waona watu wamevama na kuteleza katika mambo ya bid'a na ya kikhurafi. Wayarawna du'at ad-dalal qad istahwadhu ala kathirin min al-jahlati wal awam, na wawaona walinganizi wa upotofu hawa ndio wamewatawala na kuwa wengi katika awam maskini wasiojua. Wasaquhum ila mawaqi'i al-halaki wad-dalal, wakawaburuta katika sehemu za maangamivu na upotofu. Watakhadhuhum abidan lahum yatasarrafuna biuqulihim wa amwalihim, wakawafanya watu ni watumwa kwao, Wao ndio wanaotasarraf katika mali zao na katika akili zao, hawawezi kutumia akili zao. Kuna mmoja nakumbuka siku moja khurafi maskini ami, nikamweleza tafsiri ya maneno ya Busiri katika Burda, ya akram alkhalqi mali man aludhu bihi. Nilivyomueleza nikimaliza akasema ah, kama ni hivyo haifai kusema maneno hayo. Nikamwambia lakini si wewe ndio masomo kwenye Burda? Asema, akaniangalia maskini ami, kisha ananiambia masheikh zetu tunajua zaidi, masheikh zetu tunajua zaidi. Wewe shauri yako bwana, masheikh zetu tunajua zaidi. Yani imekuwa akili yake yeye imechukuliwa na yule shekhe wake, aipeleka anavyotaka yeye, hata kama kitu ashaelewa kuwa hii ni shirki, sema lakini haiwezekani, mashehe wetu watuambie tufanye shirki. Kwa hiyo pale pale amegandama na wamefanywa kama watumwa. Tumekwenda kijiji kimoja sehemu za Lamu huku, nimesahau kuitwa nini pale, na baadhi ya ikhwa, kuna jamaa pale tuzungumza na wao, sio wapi pale Am Khalid, kuitwa nini nakusahau jina, tulikuwa pamoja nafikiri Mapenya sijui wapi, sio kwa Mapenya pale, tukaketi meeting hivi na wale Mapenya pale, wale jamaa ikawa kila tukizungumza, wajua Sheikh Kitumbo, mkumbuka story hiyo, waogopa. Kuna shekhe mmoja kikhurafi amesalitishwa juu yao hao watu, lakini yule akija yule atatufanya hivi na hivi, akija si mkumbuka, paka nikapandwa na hasira, kaambia wazungumza nini wewe? Wewe ishi katika karne hii na bado mtumwa. Wamewafanya watumwa kabisa, watumwa abid, istabadu nnas, mpaka wamekuwa waogopa. Wewe walingania katika sunna pale, waambia lakini hayo akija yule tena aitwa Sheikh Kitumbo, ameitwa Sheikh Kitumbo sijui kwa nini, nafikiri ile nini jirani za Maulidi amekula nyingi mpaka nikuwa mbeba kibla mbele ya tumbo lake pale. Jamaa wamuogopa kama ambaye yule ni master, yeye ni slave. Ni mweza kuamini katika asri hii hapa hapa tu ndipo hapo hapo kuitwa Mapenya pale tulikwenda pale, waogopa shekhe, na wajua kuwa hawa jamaa watuchezea, lakini waogopa namna walivyowasalitisha juu yao wa watu mpaka wakawafanya kama kuwa watumwa. Dawa ya sunna imekuja kuelekeza watu kuwa wako huru bwana, kumwabudu Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu yoyote atakuwa juu yako wewe wakati mamako alikuzaa ukiwa huru. Jamaa wataka kuwafanya watu watumwa bana. Mali yake mtu toa, usipotoa wewe utakuwa hivi na hivi. Kuna familia zingine zikiambiwa zitoe zatoa, wasema ukikataa kutoa wajua wale bwana waweza kupigia kisomo wale. Ya akhi, ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Allah akimfungulia mja wake rehema zake hakuna anayeweza kuzizuia bwana. Wama yumsik fala mursila lahu min ba'di, na akizuia hakuna anayeweza kufikishia. Lakini hili waelewa. Sasa wewe waja kumkomboa yeye, kumwachilia huru, wewe Wahabi, wewe wacha ujinga, tumekuja kukuokoa hiyo akili yako hiyo, uwe huru wewe. Tumekuja kukuondoa katika kiza cha bid'a na shirk, urudi katika tauhid na sunna. Lakini kuna watu wengine hawaelewi, wamejazwa kasumba, kama anavyosema Sheikh Al-Fauzan, qala wayatarasuna alaihim bilbatili wa bismi alilmi walwilaya. Ukaona wao ndio sasa waongoza, ndio viongozi wao kwa batil, kwa jina la ilmu na kuwa wao ni mawalii. Mwana mwingine anasema wali yule wali, mashallah, wali yule bwana. Akisema kitu, wewe wajuaje wewe kuwa huyu akubaliwa mbele ya Allah kuwa wali? Wajuaje wewe? Ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumalizia sema inna kathiran min ad-du'ati al-yawm ma'a al-asaf la yahtamuna bijanib al-aqidati wa islahiha fi qulubi an-nas wa a'malihim. Na hii ni kweli, wengi katika watu walinganizi leo ma'a al-asaf hawana ihtimam katika upande wa aqida na kuzitengeneza nyoyo za watu na matendo yao, hawana ihtimam na hili jambo. Bal rubbama yaqulu ba'dhum utruku an-nasa ala aqaidihim wala bali wengine wasema waache watu katika zile zile itikadi zao, msiziingilie bwana. Na hili analozungumza Sheikh Al-Fauzan ndio wanalozungumza mahizbi hapa Mombasa. Wasema nini? Ijma'u wala tufarriqu, Kuna wengine wakaitumia aya vibaya, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ndio maana yake tuwaache watu katika itikadi chafu. Hiyo hablullah si ndio Quran na Sunna, si ndio haki? Watu washikamane katika haki, si katika batil. Vipi tuungane sisi ati tuungane na watu wa batil tuwe kitu kimoja, wakati tuwaona ndugu zetu kwenye batil tusiwaambie? Asema Sheikh Yasin, ijma'u wala tufarriqu. Haya ndiyo madai. Hata juzi kulipokuwa kufunguliwa msikiti yalikuwa akizungumzwa haya, na kumbe pale katika kufungua msikiti kulikuwa na mashia, makhurafi, nani, kazungumzwa maneno kama masalafi wakashambuliwa kabisa pale, kuwa nyinyi kuna watu, kuna watu, kuna watu gani? Na mkirudiwa mtasikia ona bwana hawabakishi watu. Sasa wewe umbakisha watu, si walizungumza watu. Linajtami' ala ma ittafaqna alayhi waliya'dhur ba'duna ba'dhan fima ikhtalafna fihi. Ha, tuwe kitu kimoja katika yale ambayo tumekubaliana na yale ambayo tumekhtalifiana, kila mmoja mpe udhuru mwenzake, asimuingilie mwenzake. Hata kama yuabudu kaburi, hata kama abudu kaburi tumwache, sio? Au nahwa min hadhihi al-ibarat allati tukhalifu qawl Allah ta'ala, au mfano wa maneno kama yanayokhalifu kauli ya Allah inayosema ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Enda kinyume na hii aya. Allah asema tukikhtalifiana turudi katika Quran na Sunna, farudduhu ila Allah war rasul. Hawa wasema tukikhtalifiana kila mtu abakie na nini, na msimamo wake, abakie hivyo hivyo katika shirki zake, bid'a, abakie hivyo. Innahu la ijtimaa. Maneno haya mwisho haya muhimu sana, haya ndio yanaowarudi makhurafi, mahizbi na wote katika mirengo hii mipotofu. Asema Sheikh Al-Fauzan, innahu la ijtimaa wala quwwata illa birruju'i ila kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa tarki ma khalafahuma. Haiwezekani Waislamu kuwa kitu kimoja wala kupata nguvu. Watu wengine wanasema tukitengana zile nguvu zetu zapotea. Haiwezekani kupatikana nguvu kwa Waislamu isipokuwa katika kurudi kwenye kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuyawacha yanayokwenda kinyume na Quran na sunna. Wala siyama fi masail al-aqidati allati hiya al-asas, haswa haswa katika masaili ya aqida ambayo ndiyo msingi. Qala ta'ala wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kwa Allah hapa akasema hiyo hiyo aya, angalia hii aya sisi ndio tuitaja na wao waitaja, lakini wao waitafsiri wanavyotaka wao. Hii hablullah hawawaambii watu nini? Hawaambii watu wa'tasimu bihabli, hatukuambia wa'tasimu jami'an, hatukuambiwa hivyo. Tumeambiwa wa'tasimu bihablillah. Mahizbi, waelezeni watu bihablillah nini? Hii bihablillah hii nini? Kwa kiufupi, yani umoja utapatikana katika watu kushikamana kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haki. Kisha akasema wala yuslihu akhir hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha, na hakuna kitakachowatengeneza hawa watu waliokuja mwisho katika huu umma isipokuwa kile kilichowatengeneza wa mwanzo. Kitu gani kilichowatengeneza masahaba mbali na hii itikadi sahihi? Ikiwa hicho ndio kilichowatengeneza masahaba, basi na sisi pia kitatutengeneza. Tukienda kinyume na hivyo hatuwezi kutengenea. Wallahu almuwaffiq wal hadi ila sawa'i sabil, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Muallif rahimahu hafidhahu Allah ta'ala. Kwa ulikuwa na utangulizi, na insha Allah ta'ala kuanzia kikao kitakachokuja tutaanza kuzungumzia mawadhi alizotaja ndani ya kitabu chake adhimu hiki. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.